Baadhi ya wafanyabiashara wa Mabibo manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam wamelalamikia kiwango kikubwa cha ushuru wa huduma kinachotozwa na manispaa hiyo, huku wakidai kutokuwa na elimu yoyote juu ya ulipaji wa fedha hizo za ushuru ambazo ni kiasi cha shilingi 108,000 kwa kila mfanyabiashara. Taarifa ya Kisa Mwipiana inasomwa hapa studio.
Wakizungumza na Channel 10, wafanyabiashara hao wamedai kuwa wamekuwa wakitozwa kodi nyingi na manispaa hiyo bila kujali mzunguko wa biashara zao, huku wengine wakisema katika kipindi hiki wanashindwa hata kulipa kodi ya mapato TRA kutokana na hali ngumu ya maisha.
Kama huu ushuru ulioletwa sasa hivi 100,000 na shilingi 8,000 unaambiwa ndani ya wiki moja. Kipindi kingine hata ndani ya wiki moja haujapata hata 20,000. Ulipie taka, ulipie leseni, ulipie TRA, ulipie mwenye nyumba. Halafu ukiangalia na biashara inakuwa ni ndogo.
Kwanza hii biashara zetu sisi ni ndogo ndogo, na ukijaribu kuangalia hata kwa wiki hatuwezi kupata hata shilingi 20,000. Na kama ni kodi ya mapato tunatoa, leseni tunatoa, na kodi ya nyumba tunatoa. Sasa tumeshindwa kuelewa hii noti ni noti gani, kwa vile hakuna barua ambayo ilikuja tangu mwanzo, na hii huduma sisi hatuielewi.
Wafanyabiashara sisi wadogo wadogo, hii pesa kuitoa tunaona kama si halali, kwa sababu vitu vinakuwa vingi au kodi zinakuwa nyingi ambazo zinatoka kwa ghafla bila kueleweshwa. Sisi kama wafanyabiashara tuko tayari kutoa, lakini angalau tueleweshwe.
Baada ya kupata malalamiko hayo, Channel 10 iliamua kufunga safari hadi ofisi za manispaa ya Ubungo zilizopo Kibamba kwa ajili ya kupata ufafanuzi juu ya malalamiko hayo na kukutana na mweka hazina wa manispaa Bi Jane Machicho, ambaye alibainisha kuwa tozo hiyo ya huduma ipo kisheria na ilipitishwa na ngazi mbalimbali ikiwemo baraza la madiwani kwa lengo la kuongeza vyanzo vya mapato, fedha ambazo zinatumika katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo uboreshaji wa miundombinu. Aidha, mweka hazina huyo amekanusha suala la kutotolewa kwa elimu juu ya tozo hiyo ya huduma kwa wananchi.
Kwa hiyo baada ya elimu ile tukawagawa wahasibu. Tulikuwa na wahasibu 6 ambao tuliwagawia, kila mhasibu alikuwa na kata karibia 3, ambao walizunguka mwezi wa 3 kwenda kutoa elimu kwa wafanyabiashara kwenye kata. Na zoezi lile lilipofanyika mwezi wa 3, wale watendaji wa kata walitoa matangazo ya kuwaita wafanyabiashara kwenye maeneo yao, yani kwenye
Naam, taarifa hiyo ndio inakamilisha habari za biashara na uchumi.